Za saizi mume wangu.
Salamu, umetoka wapi sasa?
Mimi nilikuwa hapo tu hapo.
Eh?
Hapo juu.
Ah, sikutegemea kama naweza nikakuona mtaa hii hapa.
Mwenyewe sikutegemea kwamba upo hapa mume wangu.
Emi, ndo mke wangu.
Oh.
Ehe, mke wangu.
Abi.
Huyu ndo tunafanyaga naye biashara ya vitenge. Kwa hiyo hivi safari ninavyoenda hivi itakiwa nipe vitenge kwa ajili ya kumpelekea mteja pale.
Ah.
Ndiyo, ndiyo.
Sawa. Haya basi.
Sijakuelewa. Umetoka wapi?
Halo.
Halo Shem.
Abe Shem, vipi?
Ah, safi. Uko wapi?
Mimi niko njiani narudi.
Aha, basi mimi niko nyumbani hapa nakusubiri.
Haya Shem, na sasa hivi narudi.
Sawa.
Haya. Sasa mume wangu. Basi nyie endeleeni kwanza malizeni mambo ya biashara. Mimi ni mtu alikuwa nyumbani.
Unataka kufika nyumbani?
Eh.
Eh, sawa sawa.
Haya.
Yaani hivyo jua nilikuwa naogopa.
Eh?
Sijatarajia kumuona mke wako hapa. Yaani nilikuwa naogopa. Wewe kwanza jinsi tu alivyoondoka, alivyotuacha hapa. Sijaamini. Yaani sijaamini.
Umeona? Kwa hiyo sasa nakuomba kirudi safarini tutakuja kuonana vizuri. Ngoja kwanza nifike nyumbani kwanza.
Nakupenda sana mpenzi, nakupenda sana.
Sawa.
Nakupenda sana mpenzi.
Moyo ni ficho la siri, yeah. Mapenzi yanaweza fanya uwe jasiri, yeah. Kwetu msoto nyingi changamoto, ni safari ngumu, ni safari ngumu. Sodoma, Sodoma.
Bora hata umekuja. Maana nilikuwa na pressure. Ah, naomba niambie ndugu yangu, nini kinachoendelea?
Hakuna kinachoendelea wala hakuna kilichojiri. Na sidhani kama mume wako anafahamu wapi ulipokuwa na nini ulichokuwa unakifanya ulipokuwa.
Haya, nini cha kunitia pressure mwenzio hivyo? Kunitoa juu juu mbio mbio hivyo. Ndio nini lakini?
Unajua siku zote ukiwa unatoka huwa unatumia muda mfupi sana. Lakini nilichoshangaa ulitumia muda mrefu. Yaani ulitumia muda mrefu sana na yule mshikaji. Yaani mpaka nikawa nimeshindwa kuelewa na ndio maana nilikufuata.
Jamani. Wewe si nilikwambia kila kitu jamani? Kwamba naenda kule kufanya nini? Sikukwambia?
Sikiza nikwambie kitu. Kila kitu kinaanza katika mapana yake. Hata kifaranga anapokuwa kifaranga hajawahi kuwaza kwamba ipo siku atakuja kutaga. Lakini muda unapokuwa unaamua ni muda unakuwa umeamua. Hauwezi kupishana na muda. Mimi ninavyoona muda wetu sasa umeshasema ndio. Na kikubwa ambacho kilinifanya mimi nije pale ilikuwa ni wivu tu, hamna kitu kingine.
Kwa hiyo jamani, yaani unaongea upo serious? Unamaanisha unanitaka shemeji yako au?
Labda kitu cha mwisho ambacho naweza nikakwambia ni kwamba unajua hatuwezi kulazimisha maji yakapanda mlima. Na siku zote ishara za mapenzi zinajionyesha tu. Yaani ukimtazama mtu katika macho yake unamwona kabisa huyu ananipenda na huyu hanipendi. Kwa mimi nadhani unaelewa namaanisha nini. Kwa hiyo hapo sasa ni wewe tu maamuzi yako. Tunafanyaje na tunaanzaje? Ili kusudi tuanze kujua hatima ya huu mzizi ambao tumeamua kuupanda sisi wenyewe, tunaumwagiliaje maji ili ustawi.
Na lazima tujue kama mzizi huu ni wa ua au ni wa mwiba. Hayo ni juu yangu mimi na wewe.
Mimi sijapenda bwana. Umenitoa mimi na pressure we, nimezunguka. Kumbe mipango yako mwenyewe.
Sawa, naelewa hujapenda. Lakini kusudio langu kwako lilikuwa si kukukwaza. Ni wivu na hisia zangu ndio zilinisukuma. So, naomba nisamehe. Nisamehe.
Moyo ni ficho la siri. Yeah. Mapenzi yanaweza fanya uwe jasiri. Yeah. Kwetu msoto nyingi changamoto.
Kwa sister vipi asubuhi asubuhi tunamwagana maunga?
Kaka samahani. Nilikuwa nafanya kidogo mambo yangu hapa, kwa sijakuona, samahani.
Samahani vipi? Alafu tuna unijui. Na hujui mimi na sisi gani nimetoka huko na sisi gani, maisha yanisumbua, harakati haziendi, kodi ya nyumba nadaiwa, alafu tunakuja hivi kumwagana unga kweli sister?
Kaka yangu, ndio maana nimetanguliza samahani. Najua ni binadamu. Ningekuwa kweli nimekuona nisingeweza kukufanyia hivyo kweli.
Sasa sikia nikwambie sister, unijui mimi ni nani? Mtaa mzima wananiogopa, alafu wananiletea uwaki. Sasa mimi nitakuvuruga, hata ndugu zako watakutafuta.
Kwa hiyo kaka yangu nimekosea busara, nimekosea kuwa na busara kukuomba msamaha, si ndio maana yake? Nimejishusha inamaanisha nimekosea. Mimi hunijui, sikujui. Kwa hiyo hauwezi ukanitishia. Chunga mdomo wako bro. Kama wewe unaogopeka, mimi natishia. So simizi, so mende. Au binadamu ndio usiseme kabisa na watishia. Kwa hiyo wewe na uwezo wa kufanya chochote kile ninachojisikia mimi. Na wewe huwezi kunikwepa mimi. Popote pale utakapotembea mimi nipo na wewe.
Nakwambia hivi, wewe ni mrembo, unijui mimi nani?
Popote pale nitakapokuwepo nitakuwepo na wewe.
Mchawi huyo, mchawi wa ndoa huyo, mchawi huyo, mchawi wa ndoa huyo, mchawi huyo, mchawi wa ndoa huyo. Ni safari ngumu, ni safari ngumu. Sodoma, Sodoma.
Jamani. Mambo.
Poa, mzima?
Mimi mzima, sijui.
Mimi mzima pia.
Samahani nimekusimamisha, lakini nataka nikuulize tu jambo moja. Uliniahidi kwamba utakuja kanisani lakini sijakuona, sijui ulipatwa na nini ama ndo ulibadili lengo?
Sikubadilisha lengo wala sikubadilisha wazo. Ila nilikutana na changamoto nyingi sana ambazo zilinifanya mimi nishindwe kufika kwa wakati kanisani. Nikawa nilipata ukakasi kutokana na ratiba kuingiliana. Si unajua kila mtu ambaye anategemea lazima naye.
Lakini mbali nakuja kanisani, ulichukua namba zangu za simu lakini hata kunitafuta hujanitafuta. Natamani kufahamu shida ilikuwa nini pia.
Kiukweli naomba niwie radhi kwa sababu nilikuwa na lengo pia la kukutafuta kwa 100% na nilikuwa nina nia kabisa dhati kwamba natamani kuwa na mawasiliano na wewe, lakini shida ilikuja uliponipatia namba yako. Umakini kidogo tu ulinitoka nikajikuta nimefuta namba moja. Sasa nikashindwa kukisia ni namba ipi ambayo imepotea ili niweze kureplace pale. Kwa hiyo nikajikuta nimeshindwa nifanye nini ili nikupate. Ndio maana ikawa hivyo pia. Lakini najua sijaingia sana kwenye ratiba zako, samahani.
Sawa? Lakini napata wasiwasi kwa sababu unaona kama nijaribu pia. Lakini ninachopenda kukwambia ama natamani kukwambia kwamba kama kitu huna uhakika wa kukifanya, ni bora tu kukiacha. Kwa sababu unaweza ukafanya kitu Alafu ikawa ni mbaya kwa mtu ambaye umemfanyia. Mimi hili nimechukulia kama jaribu. Alafu siku nyingine usipende kujaribu wana wa Mungu. Sio vizuri.
Ni sawa, lakini pia nikurekebishe tu. Usiwe na imani potofu kuhusu mimi, kwa sababu nia zangu zote zilikuwa ni njema tu kwako, na wala sidhani kama mimi naweza nikawa nijaribu kwenye imani yako. Lakini mbali na yote, na leo nisikuchukulie muda wako mwingi. Nadhani nikuache na nikutakia asubuhi na mchana mwema.
Sawa, asante.
Ndugu yangu, wewe ni rafiki yangu sana, kwa hiyo ukikosea lazima nikwambie, hata ukichukia tu. Unakumbuka siku ile nilivyokuambia kuwa unamjaribu huyu mwanamke, unachukua namba yake na unaifuta, afu mwisho wa siku unaona kuwa yeye alitarajia hawa ni watu ambao wanasali, ukimwambia kitu anakishika, ana mention ni kweli. Sasa wewe ulimdanganya mtoto wa watu, na kama unavyojua kabisa wanakuaga mmoja tu ndo huyu umembahatisha, anajua Mungu kanijibu maombi yangu.
Komoza, siku zote hakuna dawa isiyokuwa na sadaka. Siku ile lengo langu kuu kuongea naye na kuchukua namba yake ili nikuonyeshe na nikuaminishe kwamba kile nilichokuwa nakwambia ni sahihi, lakini limeisha sasa hivi, liko clear. Tuendelee na mambo mengine. Nimejifunza.
Ni vizuri kama mmejifunza, ila jaribu sana siku nyingine tusifeli na tukajaribu kufanya kitu ambacho baadaye kitakuwa ni kibaya. Tuondoke.
Ni safari ngumu, ni safari ngumu. Sodoma, Sodoma.
Mtoto mdogo jina kubwa, kana kanyika matingo. Sijui aeleweke. Sasa mwaka huu nataka nionyeshe kwamba naeleweka, na leo hii nataka nioge nipendeze, afu nipite kilabuni. So wazee, so mabinti, so vibabu, vyote napita navyo. Leo ndio nimeamua nikipendeza. Mtoto mdogo jina kubwa, Dickson nasema njoo. Nikimwita tu njoo, ashaisha, napita naye kama manyoya, ni shwa. Shwa. Ngoja nioge, ngoja nioge, manake wananijui wanawake wote kwisha. Phew. Sina mchezo mchezo mimi. Kipindi hicho tajiri, mtoto mdogo jina kubwa, kona zao.
Wewe Diki, ndo nini sasa kukaa jua la saa 7 hivi mchana umekaa hapa nje unafanya nini? Hivi mimi nikikutaga za mama wewe nakukosea kweli? Mikoti umevalia saizi mdogo wangu. Nini shida? Jua limewaka kwa jamani.
Sasa wewe dada, sasa umeshaanza kuchanganyikiwa na wewe. Sio unaona kabisa unachanganyikiwa kwa sababu wewe sio wa kuniuliza mimi nafanya nini hapa wakati unaona kabisa. Kwambie kitu dadangu. Leo kama leo unavyoona, nimeamua nipendeze, nikae sawa, nikipita huko vilabuni watoto wazuri, sijui mabibi, sijui mashangazi, wote wa kwangu mimi. Wa kwangu. Hapa nasubiri tu mdogo wako maji yapate moto, nioge, nipendeze, nikufurahishe.
Sodoma, Sodoma.
Sasa Diki, kwa hiyo hapo umetenga maji mdogo wangu. Hamna mkaa. Moto hakuna. Umetenga tu hilo sufuria lako hapo. Sasa maana yake nini kuinjika hilo sufuria bila moto? Diki, kwani unakuwa hivyo mdogo wangu? Ina maana hadi akili zimehama, unasahau kwamba hujaweka moto? Kwa nini unakuwa hivyo mdogo wangu? Shida ni nini jamani? Wewe kila siku ni mtu wa kukwambiaga huelewi. Shida nini wewe Diki lakini?
Na maji.
Wewe dada. Mbona unakuna nishangaa? Kwani leo umeamkeje? Sema tu kama labda unataka nisipendeze leo. Kama unagugu na mimi niambie. Kwa sababu maji ndio haya yanapata moto, mimi naona kabisa yakuwa baridi saizi ya macho. Ya macho. Yanafaa kabisa kuoga. Alafu unakuwa unaongea ongea tu dada, hakuna.
Undugu vipi tena? Mbona umekuja umenyongea kiasi hicho? Shida ni nini?
Yaani dada, nimechoka. Nimeenda kwa mamake kasi pale dukani. Pale tulipeleka matela yale matatu. Nimekuta amefunga. Nikaenda kwa mama nani kule chini kule, wapi?
Mama Junior.
Kwa mama Junior. Hayupo, amesafiri. Yaani hapa kichwa kimevurugika.
Mdogo wangu. Yaani sijui hata nikwambieje. Huyu mtoto toka asubuhi hajala chochote. Na toka asubuhi analia kama unavyomuona hivi. Sasa mdogo wangu tutafanyaje? Na ile hela niliyokuwa nimeweka kule ndani kwenye kibubu, yote nimepeleka kwenye kikoba. Na sina hata mia. Sielewi tutanunua, tutatumia nini leo. Mboga hamna, unga hamna. Aisee, Mungu wangu. Kwa hata makasi hayupo.
Sikia. Sikiliza, hapa masaa niwafurahishe. Leo nataka niwafurahishe, sio? Leo nataka niwafurahishe. Umesema hamna hela ya mboga. Mimi ndo baba wa familia kwenye hii familia. Nani kama mimi?
Yaani ndo anazidi kuniumiza kichwa mara mbili.
Nani kama mimi?
Unaniumiza kichwa mara mbili. Yaani huko nimechoka na yeye anakuja. Kwanza hapa alikuwa anafanya nini?
Wewe, zamu mama amepasha maji hapo unavyoona amesema amepasha jiko halina hata moto amesema amepasha. Sasa hivi ananiambia oh leo nawanunulia hela, nawapa hela ya mboga.
Sikiliza, mimi ndo mtoto mdogo jina kubwa kaka kanika matingo fya kufyosa. Sikia niambie. Leo hela natoa mimi. Leo nawafurahisha mjirambe, muenjoy. Tena nataka baadaye kama nakuja nikute nyama. Natoa mimi. Nataka niwafurahishe, nataka nini?
Utufurahi.
Nyama. Nataka nyama sana. Wasikuja kivugu hivyo.
Asante mdogo wangu.
Asante kaka.
Asante kaka jamani, asante mdogo wangu, asante mdogo wangu mwe.
Asante kaka.
Basi mimi ngoja nikatafute hela ya mboga.
Njoo tena nichumu, njoo tena nichumu mdogo wangu.
Ngoja nikatafute hela ya mboga, nikatafute mboga huko basi nije nikupikie. Sawa mdogo wangu?
Sawa, alafu nataka nisemeje? Baadaye nyama sawa.
Usijali bwana, usijali.
Mimi ndo nasema kwamba wachumba wote leo kama wangu, kwa sababu mdogo wangu wa bahati kashanipiga kisu hapa, wachumba wote sana shia kaondokea maji yenyewe masikini ya Mungu. Toba.
Kuna muda mawazo hayaniishi, nikitafakari ya nyuma, huwezi mzania kama mchafu, ana tabia mbaya, kayageuza mapenzi kama sarafu, aishi kama vocha kwa nguruwe. Nyumbani heshima hakuna, hata furaha hakuna. Familia mbaya isiyo na haya, kutwa heshima kukoseana. Namwomba Mungu Baba anirehemu na safari ngumu Sodoma. Ni safari ngumu, ni safari ngumu. Sodoma, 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 Sodoma.